Yes, wakati michuano hii ya Wisdom Youth International Tournament ikikutanisha vijana na watoto wa umri mbalimbali, wapo pia wazazi ambao wamekuja kuwaunga mkono watoto wao wa umri mbalimbali pia. Hapa ninaye mzazi mmojawapo ambaye amekuja kumsapoti mtoto wake, atajitambulisha pia atatuambia mtoto wake ni wa umri gani na anatokea amekuja hapa na timu ya wapi. Mzee wangu, habari?
Nzuri, salama kabisa.
Salama kabisa. Bila shaka mtazamaji FGA TV hapa wakati anaendelea kufuatilia mashindano haya Wisdom, anapenda kufahamu pia unaitwa nani, lakini unatokea wapi na mwanao pia amekuja hapa na timu gani, bila shaka bila kusahau umri wake.
Ninaitwa Evaristi Sekaboi, ni mzazi wa mtoto anaitwa pia Evaristi Sekaboi, lakini Evaristi Sekaboi wa pili. Yes, ametokea Dar es Salaam. Amekuja na timu ya Fountain Gate ya Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, na ninafanya hivi kwa ajili ya kuwa na msapoti, kumuunga mkono kwenye kipaji chake cha kucheza mpira.
Okay. Hapo hapo Mr. Everest. Mwanao anashiriki haya mashindano ya Fountain Gate labda kwa awamu ya kwanza au huko nyuma pia amesha kushiriki mashindano haya mbalimbali?
Hapana, ameshiriki mara kadhaa. Ameshiriki mara kadhaa, hata hivi karibuni nadhani mwezi wa tatu hapa, yes, mwezi wa tatu au wanne walikwenda Nairobi. Walianzia hapa Dodoma, wakaenda Nairobi, wameshiriki mashindano ya East Africa na mengine mengi huwa anashiriki. Lakini pia huwa anapata nafasi ya kwenda kushiriki hata nje ya bara la Afrika, huko nje, na mimi huwa niko naye.
Hapo hapo kabla hujafika nje ya bara la Afrika, namna ambavyo umetuelezea, inaonekana ni mtoto ambaye bila shaka unamuangalia, unamsimamia kila eneo ambalo anakwenda. Kabla tujafika kujua ameshafanya pia sehemu gani, ameshakwenda katika nchi gani pia, hebu tuambie siri kubwa ambayo huwa inakusukuma wewe kuona una kila sababu ya kumfuatilia kila eneo ni ipi?
Ukweli ni kwamba dunia inabadilika. Dunia inabadilika. Dunia ya zamani ilikuwa mtoto unakazania shule tu, elimu, awe daktari, awe lawyer, awe engineer, lakini dunia imebadilika. Vipaji vinalipa zaidi pia sasa hivi. Na sasa hatuwezi kwenda na mwendo wa zamani tu. Mwendo wa zamani kwamba lazima awe lawyer. Mi babake ni lawyer, lakini sio lazima yeye awe lawyer. Nimeona kipaji chake ni kwenye mpira, anaweza kucheza mpira, ana mbio, ana skills, anacheza miguu yote kushoto na kulia, ana uwezo wa kumiliki mpira na anafanya vizuri. Kwa hiyo niliona nifanye hivyo kwake, lakini hata watoto wangu wengine naangalia vipawa vyao. Mungu amemjalia kipaji gani, basi ina concentrate kwenye hicho. Kwa hiyo watapata elimu hii nyingine, lakini pia wanapata pia na wanaendeleza pia vipaji vyao, si viachi vikafu. Kuna mwanafalsafa aliwahi kusema kwamba vipaji vingi vimelala makaburini. Watu walikuwa na vipaji havikuendelezwa, viko makaburini. Wamekufa navyo. Sasa mimi siwezi kuona hilo likitokea kwa mtoto wangu au watoto wangu. Ninao wenzake wengine watano. Kwa hiyo nawaendeleza kwa kila namna, na support, natoa, nashirikiana nao kuhakikisha kwamba wanafanikisha kwenye kufanikiwa katika kipaji ambacho Mungu amempa. Yeah.
Sawa, tuzungumze sasa kwa Evarist JR, mwanao huyo. Umesema alishawahi kwenda katika nchi mbalimbali pia nje ya bara la Afrika. Hebu tushare na sisi hapa ni nchi gani ambazo Evarist amewahi kwenda katika kujafanya majaribio pia?
Kwa sasa hivi ameshaenda hiyo Nairobi, lakini pia 2023 tulienda Madrid kwenye mashindano ya dunia ya watoto Spain. Tulikwenda kule, wamecheza na mataifa mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani, wamepata exposure, uoga tena hakuna. Wengine wana vipaji wako hapa mpaka ana staff, lakini kipaji tunakiona ni cha dunia, lakini Ulaya anaona kama ni kitu kigumu kwake. Lakini akianza akiwa mdogo, ameenda akiwa na miaka 9, mpaka sasa haogopi chochote, na mwaka huu pia kuna safari anaondoka. Kwa hiyo na hiyo Nairobi pia alikuwa hiyo juzi. Kwa hiyo kila nafasi inapotokea atakuwa akienda na mimi nitakuwa namsindikiza kuhakikisha kwamba naangalia maendeleo yake na ninafanyaje, na mwisho nione kama anaweza kufanya connection Akacheza mpira katika timu za kubwa katika dunia. Ndio lengo.
Bila shaka hapa uwanjani nimeona kuna tukio moja kutoka kwake. Uwepo wako unamfanya awe active sana. Hata wakati mnataka kuingia uwanjani ni kama alikukumbusha baba anataka kuingia uwanjani.
Yes.
Hiyo inamuongezea nini zaidi unapokuwepo wewe uwanjani moja kwa moja?
Kwa kweli namuongezea morale wa kucheza mpira. Na ukiacha sehemu zingine, katika swali lako hilo, ninakumbuka mwezi wa 12 mwaka jana tulikuwa Arusha kwenye mashindano ya Afrika Mashariki pia kutoka nchi mbalimbali. Kidogo mimi na mamake tukachelewa.
Chipukiza.
Chipkizi. Tumefika pale akatuona, lakini akapretend yani uwepo wetu haikumnani.
Hajaona kabisa.
Dakika 5 hazikuisha akaifunga timu ya Kenya.
Okay.
Yani within 5. Kwa hiyo niliona kama alipata morali mpya yeye baada ya sisi kufika, kwa sababu kiongeza kasi na akafunga goli pale, akafurahi na namna yake ya kufurahi, ya kushangilia.
Yeah, baada ya
Basi tukaona kweli uwepo wetu una mchango. Na hata nilipofika hapa namuona kabisa ana furaha.
Sawa, katika pita pita zako labda tuzungumze. Hujapata comment za watu mbalimbali, pengine ma agent pia, kwa sababu kwa level ambao umenisimulia, bila shaka umeshamfikisha mataifa mengi. Bila shaka hata pia ma agent wapo duniani wamewahi kumuona mwanao. Vipi hujawahi kupata ile positive comment kwamba juu ya maendeleo yake?
Siwezi kusema maagenti, ila napata kutoka kwa watu wengine. Maagenti bado hatujafika sehemu ya kumuingiza kwenye mawakala hao ambao wanaweza kanani, lakini ndio lengo, ndio target.
Yes, tulizungumza na mzazi ambaye alikuja kumtembelea mwanaye hapa kumwangalia kwa karibu, na bahati nzuri mara baada ya mchezo kutamatika, mwanaye pia ndo ambaye alikuwa amefunga goli. Yuko hapa atajitambulisha. Unaitwa nani?
Evarist Sikaboy.
Evarist. Wewe ndo Evarist JR. Hongera sana.
Asante.
Yes, baba alikuwa hapa amekuangalia, umefunga goli akiwa anakuangalia, umejisikiaje?
Vizuri sana.
Okay. Baba huwa anakuja kwenye mechi mara nyingi?
Ndio.
Huwa unajiandaa kwa baba akija lazima nifunge.
Ndio, najiandaa kwa
Yeah. Kufunga goli mbele ya mzazi wako akiwa anakuangalia umejisikiaje?
kujisikia vizuri sana.
Nzuri.
Na natamani niwe top scorer.
Unatamani uwe top scorer. Umefunga magoli mangapi mpaka sasa?
Kwa sasa moja bado. Tunasubiria.
Ndo goli moja eh? Na kwa sababu mashindano yameanza leo eh? Unatamani kuwa top scorer kwenye haya mashindano?
Ndio.
Okay. Mimi nikupe hongera sana kwa namna ambavyo unafikiria. Mentality kubwa, mtoto mdogo anatamani vitu vikubwa, ndio wachezaji wanapaswa kuwa. Anatamani kuwa top scorer wa haya mashindano kwa umri wake. Hongera sana.
Asante.
Sawa, unakwenda kwenye mchezo mwingine na bila shaka baba hatachoka kuja kukutembelea. Hebu mwambie kitu baba ambacho atafahamu kwamba unathamini mchango wake wa yeye kukutembelea ukija uwanjani.
Ndio nafahamu. Na
Ongea kwa sauti, afu angalia kamera.
nitahakikisha kwamba niwe mchezaji bora.
Ongeza sauti.
Nitahakikisha kwamba niwe mchezaji bora, nifunge magoli mengi.
Okay.
Nahakikisha.
Sawa. Haya maneno yana nguvu, sio mengi. Atahakikisha anakuwa mchezaji bora na atafunga magoli mengi. Kila la heri.
Asante.
Sawa, huyu ni kijana ambaye tulitoka kuzungumza ya kwamba baba yake amekuwa akimtembelea katika maeneo mbalimbali. Bila shaka umemuona, hata mentality yake pia umeiona. Bado tunaendelea kufahamu namna gani vipaji jinsi vilivyo na wazazi wanatia moyo watoto wao katika kusimamia vipaji vyao.